Mama Rwakatare kwangu alikuwa ni mama, tena rafiki, tena mshauri kwangu pia, na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu shujaa akiondoka lazima atakuwa ameacha matunda ya ushujaa wake, na sisi pia, na hii kazi yote inaonekana hapa ni miongoni ya matunda ya shujaa ambaye ameondoka. Na nilipoona leo ni Mother's Day, nikaamua kufika hapa niweze kuheshimu kazi ambao Mama Rwakatare amefanya. Na kama amelala leo, hajaondoka kama hoihahe ama hajaondoka kama mtu wa kawaida. Ameondoka akiwa ameacha rekodi kubwa sana. Kwa mchango wake amefanya mchango wa elimu kwa taifa kupitia shule zake za St. Mary's. Baadhi ya Watanzania wengi wanaoongea Kiingereza leo, mchango wake ni mkubwa sana Mama Rwakatare. Na baadhi ya wahubiri wengi na waimbaji wengi walioinuka Tanzania leo, mchango mkubwa, kila mmoja atakwambia kuna mchango wa Mama Rwakatare. Kwa hiyo nina sababu zote za kuacha kila kitu, hata ibada yangu niache, nije niheshimu kazi aliyoifanya kwa siku kama ya leo ya Mother's Day. Na kama ni Mother's Day, mama ambaye ningitakiwa kwanza nimpe heshima za mama Mother's Day wa kwanza sio mwingine ila ni Mheshimiwa Dr. Getrude Rwakatare Pangilile. Hata kama hayupo, lakini yuko hai mbinguni. Viongozi wa kanisa la Mlima wa Moto, wachungaji na wazee wa kanisa na wainjilisti, nataka niwaambie kwamba mama yenu hakukuwa goigoi. Mama yenu alikuwa shujaa, na watoto hurithi roho ya wazazi wao. Na kama mama ameondoka amewaacha, ina maana dunia yote na watazama. Je, mtasimamisha hii kazi? Na ninavyojua upendo mama aliyokuwa nao, lazima ule upendo dumu kati yenu pia. Upendo mama aliyokuwa nao, lazima upendo uendelee kudhihirika kati yenu, kwamba mama alikuwa na upendo, anaweka pamoja. Mama huyu, kitu watu hawajue kuhusu Mama Rwakatare, alikuwa anaweza ishi na watu wabaya na watu wazuri. Nyote mnaweza mchukia mtu, mnasema hampendi, lakini Mama Rwakatare akifika pale atawaambia mumwache akae hapa, na wote hamtaki kumsikia kabisa, lakini yeye atakaa naye. Watu kama hawa ni watu adimu. Sio kawaida kukutana na mtu yeyote ambaye anakaa na watu wabaya na wazuri na kuweka wote pamoja na wote wamuite mama. Sio kawaida. Na ndio nataka kushauri watoto wake wa kiroho wote ambao ni wa Mlima wa Moto waungane pamoja na hii kazi itaendelea mbele. Na ninatabiri kwa jina la Yesu kwamba hili kanisa halitakufa, litaendelea kusimama, maana shujaa alisimama na Mungu ataheshimu daima kazi aliyoifanya. Ya leo ni siku ya kina mama. Mimi kama kiongozi wa dini, na kwanza niseme Happy Mother's Day kwa kila mwanamke. Mama yangu hayupo pia, ni ametangulia mbele za haki, lakini pia niseme Happy Mother's Day kwake pia mbele za Mungu huko aliko mbinguni. Wamama ni nguvu duniani. Mwanamke yeyote ambaye anajielewa anatakiwa aelewe kwamba yeye mwenyewe ni power. Kwa sababu Mungu alimwamini mwanamke akampa mamlaka ya kubeba kiumbe tumboni miezi 9, ambao mwanaume yeye hawezi hata beba mbegu ya mahindi tumboni kwa sekunde 2, atapasuliwa. Sasa mwanamke Mungu akampa akamwamini, akampa neema na kibali cha kubeba kiumbe mwanadamu mwingine tumboni miezi 9. Unaweza elewa kwamba mwanamke sio mtu wa kawaida. Mwanamke Mungu amemwamini kwamba anaweza pata matokeo yao ya mwezi kila wakati, ezi ya mwezi kila wakati, na anaelewa kwamba ni kawaida. Ila mwanaume akiona toni moja ya damu tu atapiga simu asumbue madaktari wote. Unaona, mwanamke Mungu amempa vitu ambavyo anaweza beba ambavyo mwanaume hawezi beba. Kwa lazima tuheshimu mwanamke, kwa sababu mwanamke Mungu amemwamini sana. Na Mungu mwenyewe alisema sio vema mwanadamu Adamu akae peke yake, amfanyizie mwanamke ambaye atakaa naye. Ina maana mwanaume bila mwanamke sio vema, na kama sio vema maana kuna matatizo, na matatizo ni wenda wazimu ama ukichaa.
Ni mwanamume yeyote ambaye anaishi bila mwanamke kuna tatizo. Hata nyinyi watangazaji kama hamuna wake mna matatizo. Kwa hiyo lazima mjitahidi sana mkapate wanawake.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.